Wanangu wa plus 255 Tanzania, hii ni Didas TV, sehemu ambapo unapata yale yote ambayo ulikuwa unastahili kuyapata, au sio bwana eh? Na sauti ambayo unaisikia sasa ni ya Papi mnyama kabisa, Ismail Mshana, the only one king. Na bila kupoteza muda, basi twende tukaangazie taarifa ya kwanza ambayo inatoka kwake kwa msanii wa nyimbo za Injili Christina Shusho, ambapo kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram ameeleza kuhusiana na ukaribu wake na Diamond Platnumz, Simba huyu kutokea Usafini. Shusho anasema mimi na Diamond Platnumz ni marafiki sana, tunaongea sana. Yeye akiwa na shida ananipigia na mshauri kama dada yake, na mimi nikiwa na shida pia namtafuta. Tunazungumza mengi, mengine ni asiri, na tumekuwa karibu kwa sababu wote tumetokea Kigoma. Hakuna mtu anayeweza kunilipa nikaimba kwenye tamasha lake, tunafanya tu kwa kusaidiana, maana mimi binafsi nikisema nianze kuweka dau langu hakuna wa kunilipa hiyo pesa. Ndivyo ambavyo anasema Shusho. Alisema haya alipokuwa kwenye tamasha kabla hajaenda nchini Kikongo, ambapo alienda kuweka historia baada ya watu kufurika na mapokezi makubwa, huku pia kwenye tamasha lake la usiku. Taarifa nyingine ambayo inatokea kwa Amber Lulu, ambapo amewashangaza wengi baada ya kutaja orodha ya wanaume aliotoka nao wa kimapenzi ambao ni mastaa. Miongoni mwa wasanii ambao amewataja ni Barnaba, Aslay, Lam Girls, Young Dee, lakini anasema Young Dee sio sana, hao wanatosha, hao wengine hapana. Lakini tukumbuke Amber Lulu ametokea kwenye goma la Young Dar es Salaam la Young Dee kipindi hicho, na anamalizia kwa kusema Amber Lulu, Aslay nilishatoka naye, ila alikuwa ni mtu fulani hivi muelewa, yuko poa na heshima na wanawake, yuko noma, yuko vizuri. Aslay kiboko kabisa. Hivyo ndivyo ambavyo anasema Amber Lulu, Aslay ni kiboko kabisa. Hivyo tunahitimisha katika Bongo Land, naendelea kusalia nasi nikirejea na kupitisha kabisa outside the border. Mimi ni Ismail Mshana na hii ni Didas TV, endelea kusalia nasi. Time kwa wewe ambaye umeendelea kusalia nasi, na sisi tunakurusha moja moja mpaka Unyamwezini kule Marekani, ambapo tunaona mwanamuziki Usher Raymond ametangazwa kuwa msanii atakayetumbuiza kwenye halftime show ya Super Bowl 2024 ambapo inatarajia kufanyika huko Las Vegas, Marekani. Hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa mshindi huyo wa tuzo 8 za Grammy baada ya kufanya vizuri kunako pop, muziki wa aina ya pop, na ataongoza burudani kwenye finali hizi za halftime Super Bowl. Usher Raymond ndiyo ambaye anatuhitimishia huko Unyamwezini. Hii ni Didas TV, endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, ambapo utakuwa umetufanyia big time. Mpaka wasaa mwingine, hala.